Naam, ni siku nyingine tena turufu kabisa tumepata kibali cha kuweza kufika maeneo ya Kimara mwisho hapa. Hizi ni harakati za Mtu Mweusi na tupo ndani ya Nipe Muda, kipindi chako bora kabisa ambapo humu ndo tunakuja kujuzana safari za mapambano yote ambayo toka chanzo mpaka pale ambapo mtu amefikia kuanzia A, B na huko anapoelekea. Na leo nipo maeneo ya Kimara hapa na nipo sambamba naye Miss Nishal Tobias Mang'uli ambaye yeye atatujuza katika biashara yake ya nguo, lakini pia bila kusahau ni mwimbaji. Kwa hiyo yeye atatujuza hiki ambacho ameanza nacho kwa maana ya alipo kwa sasa hivi kwa hii kwenye biashara yake kwanza ya nguo, lakini pia bila kusahau swala zima la uimbaji, huko alipotoka na hapa alipofika na huko anapoelekea anajiona wapi. Mimi wako Mtifu Delafer Mavindi Kamavinga. Twende sambamba kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Karibu sana, nikitumai ujambo popote pale ulipo. Naam, karibu. Kama nilivyokujuza hapo awali ya kwamba nipo na Miss Nishal Tobias Mang'uli ambaye yeye ni mfanyabiashara wa nguo, kwa maana ana duka la nguo, lakini pia ni bila kusahau ni mwimbaji. So mimi nikukaribishe, tunaenda mwanzo, huu ni mwanzo halisi sasa wa Nipe Muda, ambapo hapa tutakuja kujuzana yaliyo mengi, lakini yeye ataanza na utambulisho kwa faida yako mtazamaji. Karibu sana Dage.
Asante sana. Kwa majina naitwa Nishal Tobias Mang'uri.
Ndio.
Ni mfanya biashara. Nafanya biashara, nauza nguo za kike, za wamama, ya nguo zote zinapatikana.
Za kike za wamama. Za kike na za wamama, si ndio?
Yeah.
Okay. Sawa, lakini biashara yako ulianza lini?
Biashara yangu sina muda sana, na kama mwaka na.
Sawa. Bwana, kama mwaka, ila sababu kubwa ya hilo kupelekea kwanza ukaanza kufungua biashara hii.
Kwanza biashara ni moja ya ndoto yangu. Toka niko nasoma nilikuwa napenda nikija kuwa mkubwa nifanye biashara. Ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda. So pia
Lakini ilikuwa ni wazo la biashara kweli la nguo?
no, ilikuwa ni biashara lakini ilikuwa sio nguo.
Biashara.
Nilikuwa tunajua biashara lakini nilikuwa sijajua kuwa ni biashara gani. Lakini kadri maisha yanavyozidi kwenda hivyo hivyo, nikajikuta tu natamani kufanya biashara, nikabidi nisubutu mambo ya nguo kwa sababu napenda nguo. Pili ni mtu ambaye nafuatilia fashion. So nikasema hii nikija kuwa na duka la nguo itakuwa nzuri zaidi kwa sababu ni mtu ambaye napenda kufuatilia fashion, nguo ambazo zinatoka. Kwa hiyo nikapambana, nikafungua ofisi kama mnavyoiona, ndio inachipukia, japo bado haijawa kivile, lakini ndio inachipukia.
Ndio. Ndio.
Yeah, ndio.
Kwa hiyo ndio hiyo safari mwaka mmoja. Ndio mpaka sasa hivi, kwa hiyo tuna kama mwaka mmoja kwenye hiyo safari.
Kama mwaka japo bado haujakamilika.
Okay, sawa. Bwana sawa, lakini umeniambia wazo kubwa ni kwamba wewe uliwaza kuwa mfanyabiashara japo hukujua biashara gani. Lazima kuwa na sababu kubwa pia hapo kwenye kujua au kujua biashara gani, ila mwisho wa siku ukaja kutambua kwamba ni biashara, mimi inanibidi sasa nifanye biashara ya nguo kama nguo, kwa sababu watu wengine wanaishi nje ya malengo yao ama ndoto zao walizojiwekea. Kama wewe mwenyewe umeona ndoto yako ilikuwa ni biashara, afu mwisho wa siku ndo ukaamua ikawa nguo. Kama hivyo umesema ni mfanya, ulikuwa ni fashionist ama ni mtu wa fashion, si ndio?
Ndio. Ndio.
Sawa. Sababu hiyo ya kufanya kwamba ndio hii chaguo langu liwe kwamba ni biashara kwanza ya nguo, ni mtaji au nini? Mimi nisikusemee.
Biashara ya nguo, biashara ziko nyingi sana.
Ndio.
Lakini mimi nilipendekeza hii kwa sababu ndo kitu kwangu niliona nakipenda. Unajua ukifanya kitu ambacho nakipenda, unaweza ukakifanya kwa juhudi zaidi.
Kabisa.
Ya hivyo. Na ndo maana ikanipelekea nikajikuta tu napenda kufanya biashara ya nguo kwa sababu ni mtu ambaye napenda fashion fashion. So hivyo.
Okay, sawa. Kama ni mtu wa fashion basi itakuwa hili swali linaenda sehemu sahihi sana. Hivi kwenye kala kama kala na kala za nguo sasa, alafu na pia kala za nini za watu. Wewe unaweza kutuambia ni rangi gani ambayo inaendana na labda kwa mtu mweusi, alafu tunakuja kwa white, ama tunakuja kwa mtu ambaye ni rangi ya chungwa ama damu ya mzee, wanaweza kusema hivyo.
Okay. Kwa mtu mweusi, kwa mtu mweusi akitaka apendeze, akivaa nguo ya maruni, yani sio nyekundu sana, iwe maruni kwa mtu mweusi inapendeza kwa sababu ni rangi iliyotulia.
Apendeze yani. Ndio.
Pili sio kali sana, iko katikati.
Kwa mtu mweusi inapendeza. Maruni, njano ni rangi ambazo ziko vizuri. Kwa mtu mweupe atakiwi kuvaa, unakuta sometimes mtu amevaa nguo ya njano, yani njano ile kali. Kwa kweli ni mweupe, rangi yake ni kali, anabidi avae nguo ambazo rangi zake zimepoa. Kuna rangi ambazo zimepoa, kuna rangi ya udongo, rangi ziko nyingi.
Sawa. Rangi ya udongo, ehe.
Rangi ya udongo, nyeupe, nyeupe pia akivaa inamkaa vizuri. Yeah. Black akivaa, nyeusi inamkaa vizuri zaidi kwa mtu mweupe.
Kwa mtu mweupe sasa. Rangi ya damu ya mzee sasa ama rangi ya chungwa.
Rangi ya chungwa, damu ya mzee, maji ya kunde.
Ah, maji ya kunde. Maji ya kunde bwana, kumrazi ni maji ya kunde.
Kama mimi hapa majani ya kunde nimevaa light blue, nahisi kama imenipendeza. Yeah.
Imekukaa kweli. Yeah. Kwa hiyo light blue tu ndo anabaki hapo. Ah.
Rangi ziko nyingi ila nimependekeza zile rangi ambazo zinapendwa na watu na ni rangi ambazo zinapatikana kwa urahisi. Ndio.
Sawa. Mteja wako cha kwanza akija dukani kwako, cha kuzingatia kwanza, yani asitoke, yani yeye aache kitu na yeye aondoke na kitu. Kipi ambacho unazingatia?
Maokoto, sawa. Mteja anaweza akaja akahitaji gauni, ukaona kabisa hii gauni haimpendezei. Haimpendezei kabisa. Lakini unaweza ukatafuta nguo nyingine, huwa anatafuta nguo nyingine ambayo unajua inamkaa na mshawishi.
Unamshawishi.
Ya, unakuta baba amekuja ametaka nguo fulani, nataka hii. Sasa hii unaona naye kabisa ni vitu viwili tofauti. Kwa kuwa ameiona kwenye mdori ametokea kuvutiwa nao. Kwa unakuta najitahidi kumshawishi kumpa nguo ambayo hata akikutana nayo huko mtu anamuuliza nguo ni nzuri, umenunua wapi? Hivyo.
Okay.
Ndio.
Sawa, lakini swala zima la hapo kumshawishi mteja, lakini kuna wafanyabiashara nao kuna zile bei zao wameziweka, yani wamekeep standard kwamba hii biashara, nguo hii itaenda kwa bei hii ama bidhaa hii itaenda kwa bei hii, lakini mtu akija anaweza akamwanzia ama yani akampiga kuanzia pale kubalansi na mtu mwingine.
Ndio.
Ina kwa hili wewe ulichukuliaje? Yani kuna watu wengine wanaenda kama vile yani amekuwa na uharaka sana kuliko hata bei ya nini, bei ya bidhaa. Mtu huyu nyie hapo mnafanya, inasemekana sana mnawafanyia watu hivi. Yaani mtu akija tu unamtajia bei labda hata haiendani na hicho kitu, lakini yeye akitoa basi wewe umeridhika na kwa upande wako kwa sababu ni faida, yeye anaondoka na mzigo mtu wa watu.
Kwanza ni the way mtu anavyokuja dukani. Unauza nguo kutokana na mtu. Unajua kuna mwingine anakuja unajua huyu anaonekana ana uwezo wa kununua hicho kitu.
Ndio.
Na kuna mwingine anakuja unajua huyu hali yake ni ya chini, hana uwezo wa kununua hicho kitu. Kwa hiyo wale ambao wanakuwa wanauziwa vitu kwa gharama zaidi, unakuta mtu amekuja tayari ameshajionyesha kuwa yeye anajiweza. So huwezi ukamuuzia kwa bei ya chini. Ni lazima umuuzie ile bei ambayo kutokana na ile alivyojileta. Iko pia kwa bei ya chini, mtu unakuta ana uhitaji wa nguo lakini hiyo hela hana, ila anaonyesha ana uhitaji kabisa wa nguo na pesa yake ni ndogo. Kwa kuwa wewe inakulipa, unabidi tu kumpunguzie kwa sababu wewe ndio unajua nguo umechukulia shilingi ngapi, unauzaje, hivyo na hivyo. Kwa hiyo pigo kwa mteja the way yeye anavyojipeleka dukani, kwa namna anavyojiweka, mwingine unakuta anajiweka yani hivyo, yani kama ana uwezo nini, kwa hivyo
Anavyokuja. Kuna hili la kama hivyo, kama atakavyokuja utampokea hivyo hivyo alivyokuja. Lakini kuna watu ambao wengine hawapendi makuu, lakini wana uwezo. Yaani wana uwezo lakini hawapendi makuu. Wewe utamjuaje kwamba huyu moja kwa moja huyu atakuwa ndio hivyo, kwamba huyu anazo, huyu kiwango chake ndio hivi.
mteja anajulikana, mteja, muulizaji, mpita njia anajulikana.
Okay.
Mtu kama ana nia na kitu, ana nia na nguo,
Ehe, tuambie hapo hapo hiyo sababu ya kwamba huyu itakuwa ni mteja, huyu mpita njia.
inajulikana tu. Yaani mtu tunaanza tuseme mteja anaweza akaja, hii nguo shilingi ngapi? Kiasi fulani 25. Na hiyo 25, okay. Nipunguzie kidogo 22. Unakuta maneno mengi, okay. Nifungie, niweke, niende.
Okay.
Hivyo kwa mteja huwa wanakuwa hawanaga mambo mengi. Kwanza hawapendi kumchosha mteja, pia hawapendi kumchosha muuzaji. Hivi pia na
Kwa huyo ndo mteja watu apende kumchosha muuzaji. Kwani mimi ninao bageni? Inakuwaje? Yani kwamba huyo
sina maana sio wewe mteja, Sina maana hiyo, lakini yani mtu ambaye anahitaji kitu akija huwa tu ana hii ni kei na hiyo anyway, hivyo anaondoka. Mwingine atajaribu pia kulialia akutest na yeye.
Mm.
Akiona umekaza anaambia anyway nipe. Na mwingine akiona umemkazia anakuwa kama anataka kuondoka.
Mm.
Kwa hiyo ukiona kama anataka kuondoka unaambia okay basi ngoja nikupe tu hivyo.
Mm. Ah, wewe utampaje kitu bila nani?
Sasa hiyo nyingine ni siri ya biashara ya muuzaji.
Wewe unajiona okay.
Yeah.
Yaani hapo ni siri ya biashara siri ya muuzaji mwenyewe.
Ehe.
Anajua labda hapa ndo hapo watu wanakuja kusema kwamba mnafidiaga.
Ehe.
Kuna watu wengine mnawapa favor, alafu kuna wengine mnaenda kuwapiga ili mfidie pale mlipopoteza.
Pili nguo, pili nguo unauza kutokana na mazingira na maeneo.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa mfano, hii gauni hapa mi nauza 25, 22, 20 nachukua.
Mm. Mm.
Lakini ukienda Sinza ukikuta iko sehemu ambapo panaeleweka, huwezi kununua kwa bei, unaweza kukuta hata 45 na zaidi ya.
Mm.
Kwa pia kitu kinauzika kutokana na mazingira. Ya, na mazingira.
Okay.
Hawezi mteja wangu wa Kimara akaja hapa nikamuuzia nguo 20, 30, 40, no.
Mm.
Ila mteja wangu wa Kimara akija kwenye duka langu la Sinza lazima atakutana na bei za.
Ni za tofauti.
Kwa hiyo inauza kutokana na mazingira yaliyopo. So nahisi nimeeleweka. Kwa hiyo ni hivyo.
Okay. Sawa. Ni kwa jinsi gani unaweza kumaintain yule ama kumfanya mteja mpya aendelee kuwa mteja wako, yaani kubaki kuwa mteja wako?
Amekuja kununua nguo au amekuja kununua biashara yoyote, kunakuwa na ofa ambazo zinafanya kumvutia mteja atamani siku nyingine kurudi.
Mm. Mm. Mm.
Mimi nauza nguo, mteja akija nitamuuzia nguo, lakini huwa natoa ofa ya mikanda. Kama hapo kuna gauni na mkanda mzuri, mwingine anakuambia nimependa gauni lakini mkanda sina uwezo wa kuchukua.
Mm.
Kwa hiyo unakuta natoa ofa kama mikanda, vitu vitu tu wamama wanapenda, wadada vipochi hivyo.
Mm.
Kwa zile ofa zinafanya pia kumshawishi mteja arudi tena. Pia kunakuwa na punguzo la bei hivyo.
Kunakuwa na punguzo la bei kwa mteja mpya huyo.
Ndio.
Eh bana. Sawa, kumbe ndo inavyokuwa hivi. Sawa, tunaelekea kwenye swala zima la ni kwa namna gani wewe unafanya biashara yako ya kwa maana njia zipi za kuwapata wateja? Ni kwa kufungua tu ama ni kwa aina gani nyingine ambayo wewe inakupeleka kuwapata wateja wako? Mm.
Wateja wangu mimi asilimia kubwa,
Mm.
kuna watu ambao wanapita, ujue hii ni barabara, watu wanapita watu tofauti tofauti.
Mm.
Pia mtandaoni huwa wanauzia sana sana mtandaoni, maana sasa hivi kila kitu ni mtandaoni hivyo.
Mm. Kila kitu ni mtandaoni.
Yeah, kwa biashara yangu asilimia kubwa, asilimia 90 nauzia mtandaoni na asilimia zilizobaki kwa wateja ambao wanapita, mtu kapita tu kaona kitu kapenda nahitaji hiyo hivyo.
Mm. Mm.
Hao ndio wateja.
Eh bana, sawa. Swala zima la mtandaoni ndo kama hivi tunaona majukwaa ya kijamii yapo mengi, lakini kuna changamoto nyingi nazo pia mtandaoni. Mi naambiwa hivyo, ama pia zipo kwenye mafanikio ama kwenye jambo zuri pia kuna mapungufu yake. Kwenye mtandao wewe unaona una struggle vipi au unakumbana na kitu gani obstacle ambazo unakumbana nazo, vikwazo mtandaoni ni kama yepi kwa upande wako?
Kila kitu unachofanya huwa kinakuwa na changamoto.
Mm. Mm.
Changamoto zinakuwepo. Katika biashara yangu changamoto naipata hapa, labda mteja anaweza mtandaoni, mteja anaweza akasema nimependa kitu fulani anyway, au akalipia, au unakuta mwingine hajalipia kwa kunani kutaka kumuoneshea uaminifu, unamwambia okay, nafanya deliver, nguo itakufikia, afu utampa huyo mhusika ila ataniletea.
Mm. Mm. Mm.
Unakuta bado ushafanya deliver, nguo imeenda, afu anafika kule anachange. Ah, nimegairi hiyo nguo, nilijua itakuwa hivi na hivi.
Mm.
Kwa hiyo pia inakuwa ni changamoto kwa sababu ameshakurostisha, pili ushapoteza mafuta hivyo.
Mm.
Hiyo ni changamoto ya kwanza.
Mm.
Changamoto ya pili, mteja pia anaweza akawa amelipia kitu, amekipenda, ukamfanyia deliver kikamfikia, akahitaji tena kubadilisha.
Mm.
Nimeona kitu kingine nahitaji hicho.
Mm.
Itakubidi umbadilishie, huwezi ukamkazia kwa sababu si unataka kuendelea kuwa na wateja. Kwa hiyo pia ni changamoto, mteja anahitaji kitu hiki kinapelekwa, unakuta ananiambia, "Ah, kama nimeona rangi yake kwenye simu ilikuwa imepauka, afu kumbe iko hivi."
Mm. Mm. Kwa sababu ndo ina watu wengi wana nyewe mnavyosemea changamoto kwa upande wenu, lakini kama mimi mnunuaji naye Nivae hivi viatu vyao, navaa hivi viatu vyao.
Hiyo ni changamoto.
Wao nao wanasemaga kwamba picha unazoziona mtandaoni sio bidhaa ambayo unakuja kukutana nayo physically. Unaona? Hapo napo wao ndo kinawafanya wao hawaamini sana, yani hawana imani na kile kinachofanyika mtandaoni.
Kwa mimi mfanya biashara, duka langu kwanza linaitwa Neshel Dada's Fashion. Mimi nguo zangu huwa napiga quality. Si edit, sifanyi chochote. Hata ukiingia kwenye Instagram yangu, yani napiga nguo quality. Na ndio maana najikuta na wateja zaidi ya mtu anapoona kitu gauni ile akija nalikuta hivyo hivyo. Mimi huwa si edit. Japo kuwa edit zinamshawishi mtu, zinamvutia mtu. Ila ndio unakuta changamoto ndo kama hizo, nakuja naagiza nakuta kitu tofauti. Mimi labda tu niwaambie, mimi picha zangu, nguo zangu huwa napiga quality, huwa si edit.
Huo uedit.
Hivyo kwa ni watoe wasiwasi, wasije siku akaagiza nguo za nini, sherehe, party, wakasema nguo zake, mimi nguo zangu ni ziko quality, napiga picha quality, si edit, sifanyi chochote. Yaani nguo unayokutumia ndo ukija unaikuta hivyo hivyo.
Hivyo hivyo. E bana, sawa, lakini kuna swala zima la, unajua swala la mavazi ni swala ambalo linakuja kwenye pia vipindi na vipindi.
Ndio. Ndio.
Yaani kutokana pia na mabadiliko ya tabia nchi, lakini pia kwa msimu wa mwaka, kama majira ya mwaka tukiendea, kuna masika, kiangazi, vyote hivi lazima ucheze navyo.
Ndio.
Wewe unaona ni kipindi gani ambacho hiki biashara zinaenda sana na hiki ni kipindi ambacho kina changamoto?
Okay. Kama
Au tukianzia kwanza, tuanzie kwa siku, kwenye hizi siku tu, tuchukue juma kama juma, kwa maana ya Jumatatu mpaka Jumapili, siku ambazo unaziona hizi kweli zinakuwaga ni za biashara, lakini hizi hapa zinakuwa ni changamoto. Alafu tutakuja huko kwenye swala zima la majira sasa, kwa kusemea labda kipindi cha miezi ama msimu huu na msimu huu.
siku huwa zinatofautiana.
Ndio.
Unakuta sana sana weekend, Ijumaa, tuseme Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, nguo ndo huwa zinatoka. Kwa sababu Jumamosi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, kwa sababu kuna mitoko, watu wanatoka, watu wanapati, watu wana sherehe.
Jumamosi, Jumapili. Jumamosi, Jumapili.
Kwa hiyo unakuta nguo siku hizo ndo huwa zinatoka toka, yani huwa zinatoka. Na labda Jumatatu, Jumanne kawaida nguo watu wanazonunua unakuta tu ni nguo labda za maofisini, labda mtu ananunua kigauni cha kanisani cha nini, lakini siku za weekend ndo watu huwa wanapenda sana kununua nguo. Kwanza watu wanakuwa hawajaenda makazini, wamepumzika, kwa nguo pia wanapendelea, wanazichukua kwa sababu kunakuwa na matukio tukio, sherehe sherehe nini hivyo.
Bana sawa. Kwa siku sasa hizo hapo. Kwa majira ya labda mwaka sasa, tuende kwenye mwaka. Kipindi kipi hapo mnaona kabisa hiki ndo kipindi cha biashara, hata kama nimeishiwa mzigo inabidi nikafanye mali kauli niweke ili watu najua itanilipa baadaye.
Biashara ya nguo ina msimu. Twende turudi, biashara ya nguo ina msimu.
Kabisa.
Sisi wafanya biashara wa nguo huwa tunategemea sikukuu sana sana, Christmas na mwaka mpya, ukitoa hii Pasaka, yaani sana sana 100% Christmas, mwaka mpya ni uhakika, kwa sababu ni lazima watu wavae.
Sikukuu.
Hata kama baba alikuwa ni mbaili achegi hela nyumbani, yaani utajikuta tu sikukuu inakaribia, atafanya chochote kitu aache hela. Kwa hiyo sisi wafanya biashara wa nguo huwa tunategemea siku za sikukuu. Ndio maana nakwambia nguo zina msimu, nguo zina msimu. Sikukuu ndo huwa tunauza, sikukuu ndo unakuta hata nguo gharama, unakuta ni nguo inauzwa gharama, ni lazima tutanunua. Hivyo ya lazima tutanunua, utakuta ni nguo inauza kiasi fulani, utakuta lazima tu watu wanunue.
Lazima tu.
Kwa hiyo huwa tunategemea sikukuu, Christmas, mwaka mpya, Pasaka na hizi sikukuu za nini, Idi, labda wanauza vitambaa madukani nini hivyo. Kwa hiyo kwa kiufupi, wafanyabiashara wa nguo tunategemea sikukuu. Ya sikukuu.
Lipi lituokoe kwa sisi labda mimi bado navaa viatu vya wanunuzi. Kuna wanunuzi tunakuja na jinsia tofauti, kwa maana tunakuja labda mwanaume anakuja na mwanamke wake, lakini pia kuna mama anaweza akaja na mtoto ama hata baba pia akaja na mtoto. Inakuwaga kuna changamoto sana, unaweza ukaingia kwenye budget ambayo haujaipanga kulingana na kile mtu akiuliza bei tu, na nyie mnasimamia pale pale, yani kwamba bei hii hapo unajua kabisa huyu atanunua tu kutokana ana backup ya mtu ambaye anamwangalia kwa wakati huo hapo, ana mtoto, ana mama ama ana yupo na jinsia tofauti, yani hivyo.
Kwanza mtu mpaka anapoenda kununua nguo hasa kipindi cha sikukuu anakuwa kashajipanga.
Na anakuwa na emergency.
Kuna wale sasa tunapita tu, mama kaona kitu kizuri hapo, kuna kitu kizuri mama naye anataka, wewe unaona kabisa hapa mimi ndo pa kumpigia hapa. Watu wengine wanaepukaga hata sasa ndo hivi, watu wengine inasababisha mtu anaonekana kama vile amjali mtu wake, kwa sababu kuna wakati sasa nitaenda sehemu ambazo zina vitu ama zina biashara nikaingia bajeti ambazo ni kubwa kulingana na mfuko wangu, ama wakati huo sasa ninavyoendea bajeti zangu nyingine, unaona eh?
Ndio. Uzuri ukija dukani kwangu ukihitaji nguo unapata, hata kama una pesa kiasi, yani kiasi kidogo, au ulihitaji nguo afu ukakuta gharama, yani unapata, yani unapata. Ukija lazima uondoke na nguo, uwe ni 10,000, uwe ni 15,000, 20, 25 na kuendelea. Yani ukija na ile yote unapata nguo. Ndo uzuri wa duka langu wa Neshel Dada's Fashion. Kwa mtu asihofie kwa sababu eti ana hela ndogo.
Sawa, yani unajua kuna kupata nguo, mimi napata nguo. Lakini yani kwa bei yangu unaweza nikapata nguo. Lakini sasa mimi nakuja na kiasi fulani ambacho iko kulikuwa na matumizi mengine. Hiyo bei ambayo unasemea kwamba inapatikana kwa wakati huo, mimi huyo alilokuja naye ameagiza bei kubwa zaidi ya kile ambacho kwa wewe unasema hii ni bei nafuu. Kwa mimi hata pia nikinunua naweza au kumnunulia ni nafuu kwake. Hapo sasa ndo kuna kwa changamoto. Watu wengine wanaachanaga kwamba mimi namwacha huyu, namkimbia nisiende naye hata out kutokana na hivi vitu. Anaweza akaenda akanipiga mishindo mikubwa. Unaona?
Hapana.
Unatusaidiaje hapo? Maana inakuwa kama vile tunapataga changamoto.
Labda tu ni washauri wauzaji wenzangu wanaofanya biashara, hata kama ni tofauti ya nguo, usiruhusu mteja akaja dukani kwako afu akaondoka kama alivyokuja, ni akaondoka mikono mitupu. Uzuri unajua inakulipa. Biashara sio mpaka ikulipe pesa nyingi sana. Yaani tusiwe na tamaa na ile kusema yani unataka ikurudishie mara tano mara zaidi. No. Kama unajua hii nguo ni kiasi fulani, mtu kaja ana uji, tunarudi pale pale, inategemea mazingira.
Inategemea na mazingira ya.
Sasa unakuta mtu wa hali ya chini, biashara yake ya chini, lakini anataka auze kama, yani auze nguo kama yuko Masaki, kama yuko wapi. No. Kama unajua hii nguo unauza hela yako inarudi kidogo, unachukua tu ukubali. Usitake zaidi ya maana unakuwa ni kama unajipotezea wateja.
Ni kama unajipotezea wateja. Bana sawa. Mimi nimekuelewa sana hapo kwamba ni tamaa tuziepushe. Maana inakuwa ngumu. Inafika wakati unaona kama vile watu wanapunguzana, ni kama watu wanakimbiana, lakini ndio hivyo watu wanakumbana na vitu ambavyo vinaona kabisa hivi vinawatoa kwenye bajeti zao. Sawa.
Ndio.
Nje na biashara, kwa sababu umesema ni swala ambalo unalifanya, ni sehemu ambayo ni kitu ambacho unakipenda. Nje na biashara kulikuwa na, yani unajishughulisha na jambo gani lingine?
Nje ya biashara mimi napenda kuimba, naimba, japo bado sijabase kivile, lakini naimba.
Okay.
Ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, mwimbaji wa gospel.
Ni mwimbaji.
Yeah.
Ah, okay. Lakini bado hujajikita huko. Nguvu hazipo sana huko.
Bado sijajikita huko kwa sasa hivi, niko kwanza biashara ikishasimama ikishaka kwenye mstari, kwa sababu uimbaji nao ni pesa, huwezi ukaenda studio ukiwa una hela.
Ah, okay. Kabisa kabisa.
Kwa bado najitengenezea mazingira mazuri, najiwekea mazingira mazuri, huku yakishatiki yakibosti kule inakuwa ni rahisi, lakini ni mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Ah, okay. Basi hapa nimekuelewa sana kwa sababu kama ni sababu yako ni kitu ambacho nakipenda ndo hiki, ni kweli, kwa sababu mimi nilizani labda hii ni option nyingine inakuja, iko ambacho nakifanya sasa hivi ama hicho cha pili yake ambacho nakifanya ni sehemu ambayo umeshajiwekea mizizi. Kama mizizi ndo nitafuta huku, basi sawa, mimi nikutakia kila lenye heri kwenye hilo. Tunatoka hapo. Kuna swala ambalo ni umesema una mwaka mmoja.
Ndio.
Changamoto ambazo unakabiliana nazo tukiachana sasa na hizo za online ama mitandaoni, changamoto ambazo unakabiliana nazo.
Changamoto ambazo nakabiliana nazo, biashara ya nguo ina msimu. Unaweza ukakuta kipindi hichi sio kipindi cha, yani sio kipindi cha nguo kutoka. Kwa unaweza ukajikuta labda mwezi ukipiga mauzo ni madogo, mauzo ni hafifu. Kwa sababu usipouza huwezi ukalipa kodi, huwezi ukalipia na vitu vingine. Kwa changamoto kama hivi, sio msimu wa biashara ya nguo, nakuwa napitia changamoto. Kwa hiyo inanibidi tu, inanilazimu pia nifanye kitu kingine ambacho kita boost, pata pesa kuboost huko.
Vitu gani hivyo?
Biashara ziko nyingi. Yeah,
Inafika wakati kwamba biashara hii hela ya mtaji ambayo ipo hapa unaihamishia sehemu nyingine kwa ajili ya kulinda ambacho kisipotee, yani kwamba naenda kufanya biashara nyingine kwa hela ambayo ya mtaji huu.
ziko nyingi, biashara ziko nyingi. Hapana, nafanya kazi. Nikifanya kazi nalipwa pesa, ile pesa na boost biashara yangu.
Ah, okay.
Yeah.
Kwa maana ya vipindi sasa ambavyo biashara inakuwa ipo chini.
Ndiyo, ni lazima nitafute kazi sehemu nyingine, nifanye kazi, then ile pesa ambayo nalipwa na mimi naichukua na kuwa na boost huko. Ndio.
Na unafanya biashara wewe azi wewe tu peke yako.
Ndio.
Ratiba yako ni ya wewe kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili.
Ratiba yangu huwa iko hivi, lakini kama hivi nikitaka kutafuta kazi huwa natafuta mtu namuweka ili kwa sababu ya vitu vingine vipate kuendelea.
Unatafuta mtu unamweka. Vitu vingine vipate kuendelea.
Ya, maana siwezi nikaenda kufanya kazi zeni huku biashara ni lazima niwe na mtu ambaye ananisaidia then ndio.
Anakupa backup. Ni watu wa aina gani wewe unaamini kufanya nao biashara?
Kikubwa uaminifu. Mimi mtu ambaye nafanya naye biashara huwa namweka ni mtu wa kike.
Mtu wa kike. Kwa nini wa kike?
Ya mdada wa kike. Kwa sababu wateja wangu wameshanizoea mimi. Kwa hiyo ukiwaekea mtu mwingine wa kiume wanakuwa kama hawako huru. Japo wateja wengine wanapenda kuhudumiwa na mteja wa kiume, lakini kwa kuwa mimi wameshanizoea. Kwa hiyo wakikuta mtu wa kiume kama atakuwa wanaona kama hawako huru fulani hivi.
Hawako huru.
Kwa hiyo wakimkuta wa kike watajua ni sawa.
Kwani wateja wako ni wa kiume au ni wa kwa asilimia kubwa ni wapi?
95% wateja wangu mimi ni wa kiume.
Wa kiume.
Wa kiume wananunulia nguo wake zao, wapenzi zao, hivyo.
Bana.
Yeah.
Oh, hapo nimekuelewa kweli. Kwa hiyo concept ya kumweka mtoto wa kike. Kwa hiyo mtoto wa kike tu akiwa na uaminifu basi amekula shavu hapo.
Ndio. Ndio.
Eh bana. Haya, hongereni bana kwa upande huo. Sawa, tumetoka kwenye swala zima la nini la mtu ambaye unamwamini kwenye nani. Ni nyakati zipi ambazo unaziona kabisa hizi zilikuwa zinanitoa kwenye reli kwenye biashara yangu kwa wewe hapo? Yaani hizi nyakati hizi ama ni vitu gani ukiviona tu unaona kabisa hivi vinanitoa kwenye reli kwenye biashara yangu. Hapa siwezi hapa sioni kama nitastiki. Yaani nikivichanganya tu hivi vinanitoa kwenye biashara yangu.
Vitu ambavyo vikinichanganya vinanitoa kwenye biashara, mambo ya starehe, kutoka toka, mitoko isiyokuwa na maana, nimeamua kuvistopisha ili ni base. Kwa sababu nikiwa nafanya biashara, ni lazima niwe natulia kazini. Sio Jumatatu nipo, Jumanne sipo, Jumatano nipo.
Ndio.
Kwa hiyo nikaamua kupunguza starehe, nikaamua kuachana na starehe, mitoko mitoko, sijui hivi na hivi, ili nistiki na kitu kimoja. Hivyo.
Ili usitike na kitu kimoja.
Ndio.
Si tunaotoka na ambao tunakuungisha.
Sisemi
Si tunaotoka tunakuungisha sasa.
sina maana hiyo, sina maana hiyo ujue.
Ila kwa wewe kwa sababu ni biashara, miko yako ni hiyo hapo.
Ya, mi mtoko wangu ni kutoka nyumbani kuja kazini.
Okay.
Na wewe mtoko wako ni kutoka huko kuja ofisini kwangu. Kwa mimi nikitoka nyumbani kuja kazini, huu ni mtoko wangu tosha wa kila siku.
Kwa kila siku.
Ndio.
Bana. Sawa, mimi nimekupata kwenye hilo. Umesemea swala zima la nani la kwamba miko yako ndio hiyo hapo. Unaona? Ni kipindi gani ambacho pia unakiona kwamba hiki mimi niki ama ni mambo gani unayafa ama ni kipindi gani kwenye biashara yako ulikiona kabisa hiki nilifanya kweli biashara, yaani hiki nilifanya biashara.
Mwaka jana mwishoni
Kwa maana vile vile tunarudi mwezi wa 12 sasa.
ya mwezi wa 12.
Ndio sehemu ni sehemu ambazo ulisemea pia ndio sehemu ambayo zina mauzo sana kwa upande wa hiyo.
Ya mwezi wa 12 unakuta hata kama boss anamwajiri mtu, unakuta hata hiyo lazima awepo kwa sababu anaelewa huu mwezi wa 12 huu lazima niwe karibu na ofisi yangu, au unakuta mwingine kama alikuwa na waajiriwa wachache anawaongeza.
Anaongeza.
Ya.
Bana sawa. Hili hapa kuna nyakati ambazo ulihisi kabisa Ulikaribia kukata tamaa?
Yaani hiyo ni sana.
Tunaweza tukashare experience hata moja yani.
Hiyo ipo. Hiyo ipo. Ujue kuna tofauti mtu anayefunguliwa biashara anaambia bwana, nimekufungulia biashara hii hapa, na kuna tofauti wewe mwenyewe unaamua kujifungulia mwenyewe biashara. Umeona?
Ndio.
Kwa mfano, mimi biashara yangu nimetumia kwa nguvu zangu, nimefanya kazi, nikafanya kazi miezi yangu kadhaa, then ile hela nikasema nafanya kazi miezi yangu kadhaa, then hii pesa ndo nikaja kufungulia biashara. Umeona sasa hapo kuna utofauti?
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo nakuwa sina mtu ambaye ananiboost, nakuwa najiboost mimi mwenyewe. Nakuta kuna wakati biashara inayumba, kuna wakati labda huuzi kwa wakati, ni lazima itakubidi ukachukue mzigo mpya ulete. Kama huuzi kwa wakati, huo mzigo mpya utaupataje? Na una uwezo usiulete kwa wakati. Lakini kuna yule ambaye yeye kafungulia tu biashara, kitu kikiumba basi kitu kimeyumba, unakuta anajaziwa na nini. Kwa sisi wafanyabiashara ambao tunachipukia, kwa mimi mfanyabiashara ambaye nachipukia, huwa napata changamoto pale bidhaa inapokuwa haiondoki kwa wakati, hainunuliwi kwa wakati, hiyo inasababisha biashara inayumba. Unasema hivi kwa nini siachane nayo nikafanya kazi nyingine tu, najua mwisho wa mwezi inaingia. Lakini yuko pia Mungu muweza, unakuta tu anakufariji, anakutia moyo, maisha yanaendelea.
Maisha yanaendelea bana, sawa.
Yeah.
Na ni wewe njia za kupunguza mawazo, njia zako za kuona kabisa biashara ime nani, ni wapi unakimbilia? Yaani unaweza na hizi hapa ni sehemu ambayo ninaweza nikawa niko sawa hata kama napitia kipindi kigumu.
Mimi nikiwa napitia kipindi kigumu nakuwa na mawazo, mimi huwa napenda sehemu ambayo imetulia, ambayo iko kimya. Huwa napenda kujifungia ndani. Mimi sio mtu wa kutoka toka. Kwa hiyo unakuta zangu niko ndani, niko nyumbani. Hivyo napenda sehemu tu ambayo inakuwa kimya, haina makelele, hata neno tukuongea ongea sijui nini. Kwa mara nyingi huwa napenda kujifungia zangu ndani, natuliza akili na mawazo.
Hautaki hata ushauri, yani kwamba mimi nichanganyike na watu wengine, kama sio lazima la makelele, lakini ule kwamba na rafiki yangu ambaye nikimueleza pia anaweza akanipa mawazo mawili matatu.
Yaani Ushauri unaweza ukataka kwa mtu, unaweza nikataka ushauri kwa mtu, lakini kumbuka unaweza ukamwomba mtu ushauri, kumbe unayemuomba anakushauri vitu tofauti, labda anaona labda anakushauri achana na ile biashara, si anajua wewe pale unafanikiwa, na kwa mfano ukiendelea kupiga huko mbele anakuona huyu atapiga hatua, atatoboa. Kwa hiyo unakuta pia lazima niangalie na washauri, sio kila mtu akunishauri.
Sio kila mtu.
Sawa, mtu atanishauri, ila mimi ndo nitajua nilichukue au niachane nalo.
Sifa gani za kumzingatia mtu wako ambao unampaga nafasi ya kushauri?
Asilimia kubwa mimi nikipitia tatizo au mambo yangu hayaendi, nisiwe mnafiki, nisiwe muongo, huwa namwambia Mungu, nafunga na kuomba. Sawa, wapo watu marafiki wanaweza wakanishauri, lakini huwa sana sana huwa ni mtu ambaye na base kwenye magoti mbele za Mungu, huwa namwambia Mungu, mbona ni moja mbili tatu, umesema utanibariki, mbona imekuwa hivi? Kwa hivyo yani ndo huwa namwambia vitu vyangu vya karibu.
Okay. Bwana sawa. Lakini kuna ile nyakati zinafikaga kwamba biashara haijaenda kwa wakati. Wewe unafanya mbinu gani za kuitoa? Kwa sababu kuna watu wengine wanachukua biashara hapo wanaihamisha labda sehemu nyingine, yani kwa maana ikauzwe sehemu nyingine, labda huko inaweza ikapata wateja.
Kwa mimi huwa nachofanya, huwa kunakuwa na ile minada, unakuta labda mnada sehemu fulani sehemu fulani, kwa najikuta nachukua zile nguo ambazo najua hazijatoka kwa wakati au ambazo hata zipo, nimeleta mzigo naenda kuuza kwenye minada. Kwa hiyo najikuta kule nguo zinaondoka kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo pia ile huwa inatuboost, inatusaidia minada, kuchukua nguo kupeleka kwenye minada.
Ina boost na minada hiyo.
Ndio.
Bana, kumbe ndio hivyo. Mnaishi hivyo. Maana kuna wengine mimi nimepata kushuhudia wenye maduka yale ya bidhaa za nyingine zile kama za mahitaji ya vyakula inafika wakati bwana hivi ngoja tuvipeleke sehemu nyingine kwenye duka lingine huko vikauzwe hata kwa bei ya hasara, ili mradi tu hivi vingine viingie, ila tutajua sisi wenyewe tuna fix mahesabu wapi. Unaona? Sawa, kama ni swala zima la mnada wewe ndo unalitumia pia ni jambo jema.
Ya hata mnada ukienda kuuza unauza kwa hasara, huuzi kwa faida. Kwa hiyo unauza tu kwa hasara mradi ziondoke.
Zitoke.
Ndio.
Ah, bana.
Kwa watu wote ambao wanauza vitu kwenye mnada unakuta ni wanauza tu kama kwa sababu huko kunakuwa kuna watu wengi, kuna movement, unakuta mtu anaenda soko, anaenda mtu mkoani, labda kuna mnada anapeleka huko ana nini hivyo.
Anamalizia huko.
Mm.
Sasa ile kweli
Kwa sababu kwenye mnada ukienda unapata vitu kwa bei rahisi.
Ndio hivyo, ya ipo hivyo mara nyingi. Sasa kweli na wewe kama ndo tegemeo lako, mtaji wangu ndo huu hapa, alafu vitu ndo unaona kabisa kama unaenda kuvipiga mnada,
Mm.
unarudi pale pale au ndo vile tunaanzia kati?
Kuna wakati inabidi ukubali tu hela yako irudi ili upate kuleta mzigo mwingine.
Mm.
Yaani kwenye biashara siku zote ukiwa mfanya biashara mkubwa, hata mabilionea unawaona huwa yani hasara ni zipo tu.
Mm. Ndio. Okay.
Yaani hakuna mfanyabiashara yote ambaye huwa hapati hasara.
Mm.
Hasara huwa zinakuwepo.
Mm.
Ila unakuta mtu anakubaliana tu na hali ya risk, kapata hasara, atafight, atabosti hivyo.
Mm. Hamna, mnavumilia mengi.
Yaani biashara ndo ziko hivyo.
Mi ningepagawa. Yaani kama ni hivyo.
Na ndio maana anasema mtu ukitaka kufanya biashara usikurupuke tu, umemwona mtu fulani na unasema ngoja na mimi nikafungue, my dear.
Mm. Mm.
Unaweza kwa hivyo yani lazima pia uzingatie kuna vitu vya kuangalia, usifanye kwa sababu mtu fulani anafanya, kwa sababu inahitaji pia moyo.
Mm. Inahitaji moyo.
Yeah. Na ndio maana nikasema ukifanya kitu ambacho nakipenda, hata kikiwa kinakuyumbisha, ni lazima bado tutakaza moyo.
Tuzingatie hapo. Mm. Okay. Eh bana, sawa. Unafanya namna gani ya kujitofautisha na watu wengine kwenye swala zima la uuzaji wa biashara yako ya nguo? Kwa sababu maduka ya nguo nayo mjini ni mengi sana. Unaona? Kuliko sasa kwenye hapo sasa ni unajitofautishaje na hao watu wengine? Wauzaji wenzako wengine au wafanyabiashara wengine wanaoendana na aina ya biashara yako?
Michelle Dada's Fashion, najitofautisha na wauzaji wengine.
Mm.
Kwanza, cha kwanza ukija dukani kwangu huwezi kuondoka bila nguo.
Mm.
Umekuja unahitaji nguo, huwezi kuondoka bila nguo.
Mm.
Hata kama nguo ilikuwa ni bei ya juu na kuwa na punguzo.
Mm. Ah, sijaja dukani. Siji dukani. Ila nahitaji kujua biashara yako. Mi sijaja dukani sasa. Mm.
Mawasiliano yapo pia.
Mm. Customer care ama inakuwa kuwaje? Ni customer care ama ni namna gani? Labda mtandaoni unafanya labda kwenye mitandao, kwa sababu kama mitandao sio hatuishii kuposti tu.
Ndio.
Unafanya promotion. Mm.
Ya, nafanya promotion, nafanya matangazo.
Mm.
Ndio.
Unafanya na matangazo.
Ndio.
Eh bana, sawa. Kwa kijana ambaye na yeye wazo lake ni biashara, lakini ndio hivyo hana pa kuanzia, kwa maana ya yeye labda ana mtaji ama kuna mwingine naye hana mtaji, lakini wazo lake ni biashara, kwa sababu hata wewe sifikirii kama ulikuwa tu ni ndio hivyo umepata mtaji afu ukaanza. Lazima uwe kwamba ni wazo lako lilikuwa ni la biashara, alafu mwisho wa siku ndo ukapata zile ukapata pa kuanzia.
Ndio.
Mm. Kwa yule ambaye hana mtaji ama mwenye mtaji, unamshauri kipi kuingilia kwenye biashara?
Mi kwanza nipende kuwashauri vijana wa kike, vijana wa kiume.
Mm. Mm.
Kwanza kijana hutakiwi kubweteka, kwa sababu pia kadri maisha yanavyozidi kwenda, maisha yanabadilika kila siku.
Mm.
Kama wewe ni kijana au ni mama, ni baba, ni mtu yoyote unaitamani kufanya biashara na hauna pesa na hujui utaanzia wapi.
Mm.
My dear, kama mara kwanza nilivyosema, mimi nilitamani kufanya biashara lakini sikuwa na hela.
Mm.
Ili nilazimu nikafanye kazi. Kwa hiyo wewe ni kijana, ni binti, ni kijana wa kiume, unahitaji kufanya kazi, unasema sasa mimi sina hela, mbona nini? Kazi ziko nyingi. Kuna watu unaweza ukaenda madukani ukatafuta kazi. Usidharau kazi. Kuna watu wanafanya hata kazi za mama ntilie, wana make hela.
Mm.
Una make hela, unatafuta kazi ambayo unajua inaipenda, kama ni saluni, kama ni nini. Then una make hela, ukisha make hela unasema nafanya kazi ndani ya miezi 6. Hii hela naimake na kuja kuifanyia biashara fulani. Aidha nifungue mama ntilie, wanasema mgahawa, au nifungue nini. Kwa hiyo kijana unatakiwa hitaji kufanya biashara na hauna hela, hujui pa kuanzia.
Mm.
Tafuta kazi, ajiliwa, fanya baada ya miezi yako mingapi, hiyo hela imeki, fungulia biashara.
Mm. Kuna wale wanaokosa kazi, kwa sababu kuna watu wengine wanakosa kazi jamani, za kuajiliwa, lakini zile za kazi nyingine labda za wewe ubunifu wako ndo unaweza kukusaidia, ndo hizo pia tunatofautiana uwezo ama uelewa wa kufikiria, unaona?
Hapana.
Mm.
Kitu tatizo vijana wengi wanakwama, unakuta mtu amesoma, Ana degree, kwa najua na mimi na hii degree nikauze duka la vipodozi, nikafanye mama ntilie, siwezi.
Mm. Mm. Mm.
Kumbe kile kitu ndo kinachomfanyisha, yani kile kitu ndo kinachomlostisha asifike kule anapotaka kufika.
Mm.
Anatakiwa asichague kazi. Maisha sasa hivi, soma, uwe na elimu, usiwe na elimu, lakini ujue utasoma, hautopata kazi labda kwa wakati, unabidi tu ujichanganye na wenzako, utafute kazi.
Mm.
Kazi yoyote. Ukisema uangalie kazi za kufanya au wewe ni slay, unasema mimi piskari au mimi ni brother man, utaferi. Maisha yanabadilika.
Mm.
Siku zinavyozidi kwenda maisha yanabadilika, ulimwengu unabadilika. Kwa hiyo kuna wakati inabidi tu upambane. Kama ni kijana, mbona kaosh zipo, watu wanapata tu hela nzuri.
Mm.
Yaani kikubwa kuwa na nia na malengo, na unajua nini unafanya. Fanya kitu kwa malengo.
Mm.
Hivyo. Kwa na washauri wasichague kazi, wasijiangalie muonekano wao, wasijiangalie elimu, sijui nini. Wawe tu na malengo, wawe tu na ndoto. Hivyo. Mbona mimi nimepiga hatua. Nimepiga hatua. Mimi sio kama mimi nimesoma na elimu tu nzuri.
Mm. Mm.
Lakini sikufanikiwa kupata kazi kwa wakati. Nikasema huu muda ambao nasubiri kazi, nikabidi nijibusti. Kwa hiyo ikanilazimu nifanye tu kazi zozote ambazo zina utukufu kwa Mungu, kazi zozote ambazo ni halali, nikafanya.
Mm.
Baada ya miezi yangu mingapi, nikajikuta najiendeleza. Hata ikitokea kazi yangu nikaja kupata ile kazi ambayo nimeisomea, najua tayari na biashara yangu, siwezi kuyumba. Kwa hiyo vijana wasichague kazi, wasinati sana. Kazi yoyote wanaojua haina madhara, wafanye.
Kazi yote unayojua ambayo haina madhara wewe fanya.
Haina madhara.
Wewe fanya yenye utukufu wa Mungu, yaani kwa maana zile kazi ambazo ni halali sasa wewe fanya.
Ndio. Ndio.
Mimi nahitaji mtaji wa kiasi gani nianze biashara?
Hiyo inategemea na biashara ambayo unataka kufanya. Biashara ziko nyingi.
Mm.
Kuna biashara mtu anaanza na milioni na shilingi ngapi zaidi ya, yani hiyo sasa inategemea na wewe.
Kwa masuala ya nguo?
Kwa masara ya nguo pia inategemea, kuna special, kuna mtumba.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo watu wengi wanapendelea nguo za mtumba kuuza kwa sababu kwanza ni nguo ambazo zinapendwa. Sio kama special zipendwi, zinapendwa pia.
Mm.
Lakini mtumba ni nguo ambazo, yani ni nguo ambazo pia kwanza ziko vizuri, pili hazina tuseme hazina mambo mengi, tatu hazihitaji gharama kubwa kusema si mamilioni mangapi.
Mm.
Yaani mtumba ukiwa tu na mteja wako kidogo, yani kidogo, hata unaenda una point nguo zako kadhaa hivyo.
Mm.
Mbona mimi nilianza na gauni 5, nikapointi gauni zangu 5, nikaanza kuuza, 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 kuuza hivyo. Kwa hiyo hivyo inategemea na hii biashara unataka kufanya biashara gani, aidha duka la vyakula, aidha saluni, aidha ni nini hivyo.
Bana, ulianza na gauni 5.
Nilianza na gauni 5.
Mm. Na ukaanza na kioksi ama ndo vile kwamba mama nani nakufuata huko?
Nilianza na gauni 5.
Mm.
Nilikuwa tuna posti na marafiki zangu, naambia nauza nguo na nini na posti.
Mm.
Sasa nikawa nikiposti watu wanasema nguo nzuri, sasa ofisi iko wapi? Nikasema kumbe inabidi niwe na ofisi kwa sababu mtu anapoona kitu anapofika ofisini inakuwa ni vizuri zaidi.
Mm.
Nikatafuta sehemu, nikaanza kujibosti kunini kunini, kwa nikajikuta na wateja na pia na ofisi, mteja akija unapatikana wapi Kimara hivyo.
Mm. Sasa hivi kuna changamoto pia wafanyabiashara wanaeleza ya kwamba wateja wamegeuka nao ni watu kati, yaani kwamba ni wale ni madalali na wao, yaani wateja ambao uliwazoea nao wanageuka ni madalali, wanaenda kuwanunulia, wanakuja dukani ama wanakuja sehemu ya biashara na wao wanakuja kutafuta kwamba wewe tutakununuza, lakini pia mimi naenda kuuza kule. Unaona hapo kuna mwingiliano wa vitu, kwa maana yule ambaye yupo kati sasa anataka aongeze bei ambayo pia ina wakosi watu wengine, ama nyie wafanyabiashara ambao mmejikita kwamba nyie ni watu wa nini, watu wa kwanza. Mm.
Pia hiyo ni changamoto, lakini upande wa pili siwezi kumsemea vibaya kwa sababu hata yeye anatafuta pesa, hata yeye ni moja ya biashara yake, na ndio maana kuna maduka ya jumla na rejareja.
Mm. Mm.
Mi naamini mtu kama akihitaji nguo au ana mteja wake na yeye itambidi tu aende sehemu ambapo atapata kwa nguo kwa bei ya urahisi ili aweze kumuuzia mtu, lakini akiingia dukani kama hapa ni lazima akubaliane na bei ambayo ataikuta.
Mm. Mm.
Kama ataweza atachukua, kama atashindwa basi la si hivyo ataenda sehemu ambazo nguo zinapatikana nyingi.
Hauoni kama inamiharibia? Yaani kwamba inamiharibia, labda watu wanaweza kaona hii nguo niliona kwa mtu fulani ambaye yule ndo aliweka bei kubwa kushinda hata wewe ambao unauza. Na kuna watu wengine wakishaona tu vile wanajua bei ndo zile zile haziwezi kubadilika. Unaona?
Ama hata wanahofia kuuliza.
Ni watoe tu wasiwasi jamani. Nguo zinapatikana, nguo zipo, bei ni rahisi, kwao wasihofie, wasiogope kwa sababu nguo imepostiwa itakuwa gharama kubwa, no. Ni kawaida tu wasubutu, so hivyo.
Ah, okay. Sawa. Wewe mafungasho yako unaenda kuwafanyiaga wapi?
Mimi huwa nachukua nguo za mabaro.
Oh.
Nachukua mabaro, nafungua mwenyewe.
Unafungua mwenyewe.
Ndio.
Balo kama balo sio lile la kuchagua kwamba tunakata hivi ama inakuwa
Kuna sometimes nguo zipo, mabaro yanakatwa, unachagua, lakini mi huwa nadhamini nachukua tu baro moja kwa moja.
balo moja.
Ya, lakini wakati naanza nilikuwa naenda na point na nini hivyo. Kadri biashara inavyokuwa inaendelea nachukua baro kama ni baro yangu mbili, tatu, moja hivyo.
Hapo hapo kwenye mabalo kuna watu wanakumbana na hasara kwenye zile kwamba unadhani utaenda kupata nguo kiasi fulani ambazo ni nzuri sana, lakini ambazo hazikufurahishi zinakuwa ni nyingi kuliko hata zile ambazo ulizitarajia.
Changamoto zipo na ndio maana mara ya kwanza nilisema ni kuna wakati lazima ukubaliane na hasara. Na ndio maana
Ukikutana na hali hiyo.
unakuta baba mtu unaweza ukachukua baro mbili au tatu, alafu ukajikuta nguo ambazo za hasara ni nyingi zaidi ya zile, ndio zile unabidi unazichukua unaenda kuuza kwenye mnada au unasafirisha mkoa unaenda kuziuza sehemu fulani, imradi tu ile lako irudi.
Irudi.
Kwa hasara ni zipo, huwezi ukakwepa hasara, hasara zipo.
Hasara zipo bana, mariskiteka wanakwambia hasara zipo, na ndio wafanya biashara wapo hivyo, lakini kama mnaweza wewe mwenyewe unasema unaweza kuvumilia na inahitaji moyo, basi ulichokichagua wewe endelea nacho kukipambania kama hivyo. Tutoke hapo kwenye swala zima la mavazi nalo nyakati hizi nazo kumekuwa na changamoto kwa jamii yetu sana sana ili lika ambalo linakuja hapa la katikati, kwa maana ya hawa vijana wengi wanapitia kwenye kuakisiwa na watu ambao wameenda umri ama wazee wetu, wanahisi kama vile sisi tunawakosea ama tunavunja tupo nje ya maadili ya Kiafrika ama tamaduni zetu, unaona. Lakini ni kweli pia sio tu wanaona, lakini pia kwa sisi tunaona kuna baadhi ya mavazi unaona kabisa kwenye jamii zetu hayaleti taswira nzuri. Una nini la kuzungumzia hili?
Suala la mavazi ujue, kadri miaka inavyozidi kwenda pia ulimwengu unabadilika. Kama sasa hivi kila kitu ni teknolojia, ni dijitali. Siwezi nikasema, ngoja nitolee mfano, siwezi nikasema sasa hivi labda tuseme ni miezi ya sikukuu sikukuu au miezi fulani vya watu wanatoka wanaenda maharusi wanaenda nini, nikasema niweke magauni marefu si mpaka chini, no, ni lazima nitachanganya. Kuna wengine wanapenda magauni marefu, kuna wengine, yani tuseme hivi, kuna kipindi inafika uuzaji wa nguo, kuna kipindi unakuta hizi nguo za mabrazameni wa kaka kaka ndo zinatoka, sio vipisi vimechanika chanika, sio vimenini. Huwezi ukasema niweke suruali ambayo yapo tu yameenda. No, lazima tu utapata hasara. Kwa hiyo ni lazima uende kadri watu wanavyoenda, ni lazima uende kidigitali kama watu wanavyotaka hivyo.
Sasa kwa hiyo tatizo pia
Kwa hiyo lazima uuze kitu.
kama hii ndio jamii inauzi watu wengine sasa, na nyie ndo mnaona trending ndio hiyo hapo kwamba biashara ipo hapo, kwa hiyo mnaendelea kustiki hapo hapo.
Hiyo itabidi tu wavumilie kwa sababu
Kuna uvumilivu kweli, watu wanakiona ni kizazi ambacho kinapotea.
hata ukisema uanze kumkataza mmoja mmoja itakuwa tu ni kazi bure. Yaani kazi bure, maana wanasema pia ujana ni maji ya moto. Kuna kipindi unakuta kijana akifika anatamani yani afanye vile vitu ambavyo yani kama ni kuvaa nguo za ajabu avae ya nini ko wanabidi tu wakubaliane na hali halisi, kwa sababu sasa hivi ulimwengu bado unaenda kidigitali, kila kitu kinaenda kidigitali. Hivyo zamani vitu kama hivyo walikuwa wanavaa wazungu.
Yeah, unajitathmini vipi kwenye mauzo yako? Kwa sababu mali bila daftari pia inaonekana kwamba kupotea bila habari.
Bila habari. Na lazima niwe na notebook. Kuna notebook ambayo naandika mauzo kwa kila siku, then kwa wiki naangalia pia na kwa mwezi pia.
Kwa mwezi pia unajitathmini hivyo.
Yeah, ndio.
Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa hapa kuna wiki hii hapa nimefanya beta zaidi ya hii hapa. Unafanyaje kuja kufix ile gap?
Navyokuwa pia naleta mzigo mwingine, unavyoleta mzigo mpya ukiuchanganya na huu uliokuwepo, unakuta pia Mungu ana bless unatoka. Kwa hiyo unakuwa pia unaziba yale mapengo ambayo unajua nguo huwezi ukauza kwa siku hiyo hiyo, nguo inaweza ikakata zaidi ya ikaja kutoka siku nyingine kabisa. Kwa hiyo pia unapoleta mzigo mpya ukiwa umezichanganya umezinini, mtu anapokuja zile zimemvutia anajikuta anachukua na ile ambayo unajua ilikaa muda fulani. Ndio.
Wajua ufanyabiashara wa nguo lakini una fashion nayo. Kwamba kuna kipindi hiki ni fashion hii hapa inaenda, kuna hii hapa watu wanaisahau, au kuna hii ambayo imeenda sana mpaka watu wanakuwa bored. Unaona? Hizi nyakati wewe kama mfanyabiashara umejipanga nazo vipi, na kingine zinakutoaje mchezoni ama unazichukuliaje?
Nakabiliana nazo kwa sababu tayari nimeishi na ujuzi wa biashara.
Ndio.
Kwa hiyo nakabiliana nazo. Ndio.
Kivipi sasa? Hapo ndo tunahitaji kufahamu kidogo kwa uchache tu.
Ni lazima niuze nguo ambazo zinaendana na wakati. Kama kipindi hiki cha baridi, ni lazima utajikuta mtu uze zile nguo ambazo zinastiri mwili. Kama ni masweta, ni suruali, ni nguo ambazo zinastiri mwili kiasi kwamba hata baridi likipiga haliwezi kukupata kivile. Kwa hiyo wanacheza pia na majira.
Unacheza pia na majira, si ndio? Lakini kuna wale ambao gauni hili ama trending hii hapa ilikuwa ni ya zamani huko, watu walisahau, lakini sasa hivi watu kama vile ndo wamerudi nayo tena, unaona. Lakini kuna wale ambao ndo hao wakimwona mwenzake amefanya hivi na yeye anataka afanye hivi. Kwa hiyo umesema kuanzia kwenye majira. Kuna hao ambao hizi fashion zimepotea, zilipotea, alafu watu wanataka kuzirudisha.
Kwanza kwa mimi biashara yangu ya hizi nguo za shifoni, shifoni hazijai kupitwa, hazipitwagi na wakati na zinapendwa, na ndio maana watu wanapenda nguo za mtumba.
Hazipitwaje?
Ukitofautisha na special, kesho inatoka hii, kesho hii, kesho hii. Nguo ambazo nauza mimi, yani huwa zinapendwa, unakuta zitaenda zitapotea, zitarudi. Ni nguo ambazo zinapendwa na watu wengi, na ndio nguo ambazo zinatoka, na ndio nguo ambazo zinatembea sana sokoni.
Okay, sawa.
Ndio.
Malengo yako ni yapi? Ama unajiona wapi kwa tukiishi humu humu kwenye misingi ya kibiashara yako? Wewe unajiona wapi kwenye biashara yako?
Malengo yangu ni kufika mbali, pia najiona nitafika mbali, nitakuwa na zaidi ya duka zaidi ya moja, itakuwa maduka zaidi ya. Ndio.
Yatakuwa maduka zaidi ya kwa kutegemea biashara tu hii hapa.
Yeah.
Yaani kutegemea biashara hii izae biashara mwenzake ama duka lingine.
Ndio. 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 Hicho kitu kinawezekana kwa sababu unapofanya biashara ni lazima niwe na malengo, pia niwe na msimamo na biashara yangu, pia niheshimu, niwe na nidhamu. So hivyo, yeah.
Okay. Sawa. Bana sawa, mimi ni kushukuru, lakini unapatikanaje kwenye mitandao yako ya kijamii ama tunakupata pataje
Kwenye mitandao yangu ya jamii, Instagram unaandika Nishal Dada's Fashion.
ya kijamii ya?
Pia pale ukiandika Nishal Dada's Fashion kuna namba yangu pia ya simu. Namba yangu ya simu ni 0656 38 04 59. Nitarudia 0656 38 04 59.
Naam.
Unapoingia tu Instagram ukiandika pale Nishal Dada's Fashion, namba yangu inakuja pale ya WhatsApp, inakupeleka moja kwa moja mpaka WhatsApp.
Kwa hiyo unakuwa moja kwa moja na wewe pia anakufikia na wewe.
Ndio.
Bana, mimi nikushukuru sana dada.
Nashukuru pia.
Bana, hili ni hitimisho la Nipe Muda kutoka maeneo ya Kimara hapa ambapo tumefikia tamati ya kipindi hiki cha Nipe Muda, lakini cha msingi ni kuendelea kuwa na mwendelezo wa vipindi vingine ama kuifanya Habari Maalum TV kuwa ni familia yako ama sehemu ya familia yako. Lakini Nipe Muda hii ya kutoka maeneo ya Kimara hapa, na nilikuwa naye Miss Nishal Tobias Manguli ambaye yeye ni mfanyabiashara wa nguo ambaye kwa namna yoyote unaweza kumpata kwa kile ambacho ameweza kukupa direction ya upatikanaji wake wa kimawasiliano ama kuweza kufika hapa maeneo ya Kimara mwisho kabisa. Bana, mimi sina lenye la ziada, lakini shukrani za dhati kwa wewe ambaye ulikuwa umetutegea muda wako, umetutengea muda wako ama umetutegea sikio lako na jicho.
Sasa ni kuage, ni ule wakati ambapo hatuwezi tukakimbizana tena na ukuta. Mimi nafunga makabrasha yangu na tunarudi ofisini, lakini cha msingi ni ama tunaondoka hapa, lakini cha msingi ni kwa wale wote ambao wameweza kufanikisha kipindi hiki, kwa maana ya timu nzima ya Nipe Muda. Kwa nyuma ya kamera alikuwa naye CJ Paul Atanasi, lakini manager kipindi hiki Emmanuel Paul Katakula, mzee wa Connection, lakini pia kwa dereva ambaye ni Joel Singu. Mimi sina la ziada, ni wako Mtife Delafet Mavindi Kamavinga, ni mpaka wakati mwingine.